Ndugu zangu, watu mliokuwepo hapa, wazazi, wanafunzi, mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya. Nilipokea barua kuwa kuna kikao cha wadau na mkutano wa wazazi kwa jumla. Wanafunzi, nakumbuka mwaka jana tulikuwa wote katika mahafali. Ni uongo kweli? Nilikuja kwenye mahafali ya mwaka jana, mimi Bihimba Nasoro Mpaya, nikawakabidhi mifuko 10 ya simenti na vifaa vya michezo. Ni uongo kweli? Leo tena nimekuja tena hapa, ndugu zangu, ninawiwa kufanya haya mambo. Sio tajiri, sina pesa nyingi katika akaunti yangu, wala sina mali nyingi, bali nina moyo wa kutoa. Nafanya hivi hawa watoto wapate elimu bora. Watoto wanakuwa chaka kwa sababu shule zetu hazina njia maalum ya kupita. Kila sehemu watu wanapita. Tukiwa na shule yenye fensi, tutakuwa na ufaulu mzuri zaidi ya huu tuliokuwa nao. Tutakuwa na matokeo mazuri tofauti na tulikuwa nayo. Na mimi nakuhakikishia headmaster, umekuja kwenye hii shule, utakutana na wadau wazuri, tutakusapoti. Na leo nitawakabidhi tofali 500 zenye thamani ya shilingi 500,000.
Nashukuru sana ndugu yangu Bihimba, najua kweli umejengeka na umekuwa vizuri. Nakushukuru kwa mchango wako pia. Na mimi pia kwa sababu ameniita hapa, naomba pia nimchangie tena tofali 50, niongezee kwenye zile tofali zake.
Nashukuru sana kwa ajili ya mchango wako. Tunawathamini wote wadau wetu kwa namna mbalimbali ambavyo mmeweza kujaliwa, lakini umeacha alama kubwa sana katika shule yetu na kata yetu kwa ujumla. Mungu awabariki nyote pale ambapo mlipotoa muweze mkazidishiwa zaidi ya maradufu.
Mwanaharakati, mpenda maendeleo. Mwenyezi Mungu akuzidishie, na sisi wenyewe tuige mfano. Kuna ambao wamejaliwa lakini hawatoi. Asante sana. Pia niwashukuru bodi. Yawezekana muda ulikuwa hujafika, lakini muda umefika sasa wa ujenzi. Basi tuendelee kushirikiana ili tuweze kukamilisha uzio wa shule yetu.
Mfano ya watu wanaojitoa kama alivyojitoa Mr. Bihimba kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu. Kwa hiyo tuendelee kujitahidi kuweza kuiga mifano kwa watu wa aina hiyo. Asanteni sana, tunakushukuru sana kwa niaba.
Kumshukuru sana Mr. Bihimba kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli anajitoa. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Akiahidi kitu lazima akitoe. Hiyo ndio kanuni ya Bihimba. Nasi tunataka tuige mfano wa namna hii, tutakwenda mbali. Ukuta huu sio wa Bihimba wala sio wa mtu mwingine yeyote, ni wa serikali. Tunamshukuru sana Mr. huyu Bihimba, lakini sio huyu peke yake, hata wale waliotoa kidogo wamechangia ukuta huu, wamefanya kazi ambayo imetukuka. Mungu awabariki sana.